Jambo mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha pili, kipengele ambacho kinakuletea mada mbalimbali za kisiasa, kiuchumi na kijamii. Na mada yetu kwa siku ya leo ni haki za abiria. Mimi ni Khansa Muhammad, lakini siko peke yangu, niko na Ambakisye Mwakifwange ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa SHIKUHATA. Hali gani mkurugenzi?
Habari zako mtangazaji, habari zako asubuhi.
Ni nzuri. Ni nzuri sana. Karibu sana katika studio za Mlimani TV.
Asante. Nashukuru sana, asante.
Nikianza moja kwa moja na mada yetu.
Ndiyo.
SHIKUHATA ni nini?
SHIKUHATA ni shirika la kuelimisha na kupambania haki za abiria Tanzania.
Na mmeona nini mpaka mmeanzisha SHIKUHATA?
Tulichokiona kwa nini tumeanzisha kutetea haki za abiria, kwanza sio SHIKUHATA peke yetu, ni kwamba asili ya kutetea haki za abiria zilianzishwa mwaka 1960 na rais wa Marekani kipindi kile akiitwa John F. Kennedy. Akaona kuna umuhimu wa abiria wanaposafiri katika vyombo mbalimbali, kwenye ndege, kwenye meli, kwenye magari na kwenye matreni. Lakini hakuishia hapo. Baada hapo akaja rais mwingine alikuwa anaitwa Gerald Ford mwaka 1970, naye akakazia. Kwa nini walikuwa wanafanya hivyo? Baada ya kuona kwamba abiria hawajui kujitetea, hawajui wajibu wao, pia hawajui haki zao. Lakini haikuishia hapo. Mwaka 1985 shirika la Umoja wa Mataifa wakaona ni halali kabisa hii elimu isambae dunia nzima, sio kwa ajili ya Marekani tu. Kwa hiyo wakakaa wakaridhia. Baada ya hapo, baada ya Umoja wa Mataifa kuridhia, pia Tanzania ikaridhia kwamba ni iwe sehemu sahihi ya abiria wanaoishi Tanzania wanaposafiri kwenye vyombo mbalimbali wajue kutetea haki zao. Kwa kuridhia, Tanzania ikaweka makundi matatu. Manake kuna wasimamizi ambao wanajitegemea, jeshi la polisi usalama barabarani wasimamie hizo haki, pamoja na LATRA ambao LATRA ni chombo kinachosimamia haki hizi kwenye ardhi. Lakini Tanzania ikuishia hapo, ikaingia bandarini, wakaweka kitengo kinaitwa TASAC ili abiria wanapopata shida bandarini hao ndio wasimamie. Lakini Tanzania ikuishia hapo, ikaja upande wa ndege, tuna chombo kinaitwa TCA stroke CCC. Wote hawa wanahakikisha kwamba abiria wao wanakuwa salama. Sasa sisi SHIKUHATA ni sehemu ya hiyo, lakini sio shirika la kiserikali, ila na sisi tumejisajili ili tuisaidie serikali kwa mapana pale ambapo vyombo vingine hivi vinaendesha na sisi tuwe sehemu. Kwa hiyo na sisi tunatangaza kwamba jamani, kila abiria ajue haki zake, awe kwenye ndege, awe kwenye gari, awe kwenye meli, awe kwenye bodaboda, kwenye bajaji. Kwa hiyo haki za abiria ni za msingi. Lakini haki hiyo huwezi ukawa abiria bila kuwa na kitu kinaitwa tiketi. Kwa hiyo tiketi ndiyo ambayo inamfanya huyu ni abiria. Kama huna abiria, kama huna tiketi, wewe si abiria. Na tiketi tunaita ni mkataba kati ya msafirishaji na wewe unayesafiri. Kwa hiyo neno uabiria wako unaanzia pale. Lakini SHIKUHATA inamtambua hata abiria anayetembea kwa miguu. Kwa nini tunaita ni abiria? Huyu naye inatokea anapambana na vyombo vinavyosababisha ajali. Ama magari yanaweza akamkumba hata anayetembea kwa mguu. Kwa hiyo sisi anayetembea kwa mguu tunaita ni abiria anayejibeba mwenyewe kwa miguu yake, atagongana na vyombo hivyo. Kwa nini haki zinadaiwa sasa hapo? Kwa sababu anaposafiri abiria, hivi vyombo vina mambo mengi, vinaweza kukusababishia ajali. Ndio manake ya msingi sana katika ni kwamba abiria ajue haki zake. Kwa hiyo serikali ya Tanzania imeridhia kabisa kwamba sisi tushirikiane na serikali na vyombo hivi nilivyovitaja kama SHIKUHATA kuwaelimisha Watanzania. Kwa hiyo haki za abiria ni kwamba tiketi. Kwa nini uwe na tiketi sasa? Ndiyo ambapo pana matatizo makubwa aliyoliona Bwana John Ford kwamba kuna hili tatizo kwamba kama huna tiketi unaweza ukapata madhara, ukajeruhiwa, hakuna msaada, ukafa, hakuna msaada. Lakini pia kuna kupotea mizigo yako unaposafiri. Lakini pia vyombo vikiharibika njiani hakuna anayekusaidia.
Lakini kuna mambo mengi ambayo yanapojitokeza ambayo yanakuhusu wewe, huwezi ukapata msaada bila kujua haki zako. Ukijua haki zako ndipo unapoanza kusimama. Je, mizigo yako imepotea ufanye nini? Je, umepata madhara ufanye nini? Je, basi limeharibika njiani au ndege imetoka hapa ikafika Dubai ikafia hapo hapo, wewe lengo lako ni kwenda wapi? Marekani. Kwa hivi vyombo vinaingilia kati haraka sana, unapiga simu, jamani, tulikuwa tunasafiri, tuko hapa Dubai, tumekwama. Manake mwenye ndege hawezi akakusaidia, lakini hivi vyombo vitaingilia kati. Tafuta ndege nyingine, dada Hansa safiri. Ndio maana yake ya haki za abiria. Inabidi wajibu wako sasa ndio hapo unapokuja kwamba ujue na wewe, sisi tunakutetea haki, na wewe ujue wajibu wako, matatizo yako unampelekea nani, ndio wajibu. Ndio
Na lakini bado tunaona kuna abiria wengi bado hawajui haki zao na wajibu wao. Labda tatizo ni nini?
Tatizo ni kitu kinaitwa elimu. Elimu usipokuwa nayo ni shida ngumu sana. Kwa hiyo kama taifa tuna matatizo ya elimu. Elimu haijapanuka. Nafikiri vyombo vilivyopo viko vichache. Sasa kama hivi leo mimi namshukuru sana Mungu kwamba mumenipa nafasi katika chombo cha wasomi hii chuo kikuu. Lakini hapa sasa ndio hata walioko chuo kikuu ambao walikuwa hawajui haki zao pamoja na usomi wao, lakini hii ni sehemu ya elimu tu ambayo inabidi abiria naye ambaye ni mwalimu wa chuo kikuu na uprofesa wake na udokta wake, kama ajui saizi atasikiliza kwamba kumbe. Kwa hiyo elimu ni chimbuko ambalo ni zito sana duniani. Kwa hiyo watu hawajui, akipata matatizo anaishia pale pale kwa sababu wamekosa elimu. Wakikosa elimu ni pamoja na haki hizi. Kwa nini hizi haki lakini zinadaiwa? Sisi kwa Tanzania kama SHIKWATA tunasisitiza zaidi, tukimshukuru Mungu hata kwa chuo hiki saizi leo kutupana. Unajua kwa nini? Tanzania inaongoza kwa ajali duniani. Ndio maana yake tunatoa haki zaidi. Nikisema inaongoza elimu kwa ajali, 85% mpaka 90% ni ajali ambazo zinasababishwa na binadamu, tunaita neno uzembe. Sasa kama hawa binadamu ambao ni abiria wote wanapata madhara haya, hawana elimu, wafanye nini? Na ni kwamba sasa tukishirikiana na jeshi la polisi wanapotoa elimu, kwa sababu ukijua kwamba sisi uzembe umekithiri, sisi ni miongoni mwa nchi 10 duniani ambazo zina ajali mbaya. Kwa hiyo sasa kama huyu abiria hatajua haki zake, hawa madereva wazembe 90%, ina maana 10% tu ndio ajali za mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tunaita ajali za mazingira ambazo hazikwepeki, lakini ajali 90 zina 90% zinakwepeka. Kwa hiyo hii tunapoleta hii elimu, tunataka wewe unayesababishiwa ajali na wazembe hawa madereva 90% ujue cha kufanya. Kwa mfano saizi tunapotoa haki za abiria, mimi kama mkurugenzi naumia sana, mabasi yanaanguka kila kukicha, lakini hakuna abiria anayelipwa. Meli zinapoteza maisha ya watu, boti ndio usiseme. Hiyo ni sehemu ya nini? Ya vyombo ambavyo serikali ya Tanzania, vyombo vyote hivi vimekatiwa bima, ila kwa sababu hatuna elimu, yani mtu akizama, akimuopoa wanarudisha nyumbani kwenda kuzika, aliyekatwa miguu, aliyevunjika, aliyejeruhiwa, hakuna anayelipwa. Sio kwamba hela zipo, kila chombo cha abiria kimekatiwa bima ili kinapopata matatizo wale abiria walioko kwenye ndege, walioko kwenye meli, walioko kwenye treni, walioko kwenye bodaboda, walioko kwenye walipwe. Lakini Tanzania hawalipwi kwa sababu yani wamekosa elimu. Nani hajawapa elimu? Ni SHIKWATA. Japo sisi ni shirika geni, lakini serikali ndio maana yake imetoa uhuru. Sisi tumesajiliwa kwamba tuisaidie serikali watu ile. Ili ni tatizo kwamba kila unaposikia basi limeanguka, abiria hawalipwi. Kwani wamekosa elimu. Na waanzaje kudai hizo haki? Ndio pana asiri kubwa. Ndio.
Na tukiangalia changamoto ambazo abiria wanakutana nazo, Changamoto gani hasa abiria wanakutana nazo?
Ndio. Abiria changamoto kubwa wanazokutana nazo, narudia pale pale, kukosa elimu. Wakikosa elimu, leo tiketi yake nayo amekata, lakini basi aliondoki, au ndege haondoki, au treni aliondoki. Hasa matatizo makubwa, kwa mfano saizi kwenye matreni yetu haya, hasa la Tazara saizi ni mbovu sana. Linaweza mtu umekata tiketi unaambiwa unaondoka saa 8 mchana, huondoki mpaka kesho.
Lakini kwa sababu watu hawajui haki, atakuwa anakwenda tu, anakwenda, anakwenda. Ukifuata lakini taratibu za LATRA zinakwambia baada ya masaa 2 wangekuwa na elimu sasa, dai urudishiwe nauli yako. Na kama wanasema linatengenezwa, basi baada ya masaa hayo wakupe chakula, kwa sababu wewe tayari umesafiri, umetoka Mtwara, umefika Dar es Salaam, upo kituo cha Kamata, unataka kwenda wapi? Mwanza. Sasa wanakwambia wewe ulijua hukuwa na hela ya chakula, wanakwambia basi wakupe chakula ili uendelee, kwa sababu yale ni makosa ya kwao. Hata kwenye ndege hivyo hivyo. Kwa mfano kwenye ndege sisi manake kote huko ni wabia. Mara nyingi ndege za kutoka Mwanza kuja sehemu mbalimbali zinachelewa. Ukiuliza kwa nini, wana mazoea ya wakati wanasimamia ndege mbovu. Kwa hiyo zile mindset zao zile tunawakumbusha pamoja na usomi wao kwamba usicheleweshe ndege, ikiambiwa iondoke saa 5 iondoke saa 5. Lakini kuna tatizo hili. Lakini abiria hawezi kufanya lolote kwa sababu nini? Wanajua ni ndege, hakuna kumlalamikia. Kumbe kuna chombo kinaitwa TCA stroke CCC. Kama wanajua wanapiga simu, ndege hapa inachelewa, itulipe fidia. Na kwenye ndege uzuri wake ni muda mfupi sana wa kulipa fidia, kwa sababu unajua Mtanzania anamchelewesha huyu anayesafiri kwa ndege, anafikia anapotoka Mwanza anakuja Dar es Salaam, sio anakuja Dar es Salaam. This is a point. Anataka kutoka Dar es Salaam anaenda nchi nyingine. Sasa ukimchelewesha, na maana the whole way imeharibika. Sasa hizi haki, kwa nini changamoto zake? Sisi tunatatua kwa kutoa elimu. Wajue elimu kila unapokwama. Ukienda ukikwama kwenye meli, meli haisafiri, unadai haki urudishiwe. Kuna shirika hilo linaitwa TASAC. Waone TASAC, waambie mimi nitaka kwenda Zanzibar, wenzangu naona hapo masaa 3, ilikuwa tuondoke saa 1, sasa ni saa 3, na udai fidia. Hivi vyombo ndio vitakuwa na discipline. Ukija kwenye matreni hapa nani TRC, tatizo hilo liko bado wanachelewa, ila kwa sababu wa Tanzania hatuna elimu. Kwa hiyo hizi changamoto. Nikija upande wa fidia ya bima, hapa ndio kwenye msiba mkubwa. Watu wamekatika mikono, wamekatika miguu, wamekufa, hakuna anayejua kudai. Wakati hivi vyombo vyote, iwe treni, iwe meli, iwe treni, iwe gari, vyote hivi vina bima na hela ziko kule. Ninachotaka kusema, tunapoongelea habari za tiketi, sawa sawa na wewe una hela zako benki, usipokuwa na kadi huwezi ukazitoa zile hela. Utakuwa unawaambia tu watu utakufa njaa wakati una mamilioni benki. Sasa tunapoongelea habari za tiketi ni kwamba hiyo ndiyo inayohalalisha uweze kudai fidia, kwamba mimi ndugu yangu alisafiri kwenye basi linaitwa, natolea mfano Happy Nation, alikufa. Sasa kama alikufa huwa analipwa, na wanalipa kulingana na umri wa mtu huyo. Manake kila mtu na umri wake na kazi yake. Aliyekuwa na kipato kikubwa analipwa zaidi, aliyekuwa na kipato kidogo, lakini na familia. Kama mimi nimekufa, watoto wangu bado wanasoma, huwa bima inalipa. Na kama nina wazazi ambao walikuwa wananitegemea, mimi nalipa. Sasa elimu hii watu hawajui. Utashangaa mtu kalazwa Muhimbili miezi 6, anatoka anamshukuru Mungu, hakuna anachodai. Wakati pale na hela nyingi, inabidi daktari mwandikie kwamba wewe ulipata matatizo. Kuna nani? Kuna manifesti ambazo zinaonyesha kabisa kwamba kama ni mguu wa kushoto kiasi fulani, kama ni mbavu zimevunjika kiasi. Sasa kwa sababu madaktari wetu wamezoea kwamba Tanzania hawadai, kwa hiyo hata wenyewe wanaandikiwa tu discharge sheet, ameruhusiwa, anatoka nyumbani, mtu kakatika mikono, kakatika miguu, anakuwa maskini. Lakini hili tatizo liko mpaka kwa wasomi, hata kwa polisi wenyewe, jeshi la polisi. Mimi nikiangalia nasema Mwakifange, wewe hapa utacheza utachoka. Kwa sababu ni nako wamekosa elimu hiyo hiyo ya kwamba nini, wana haki kama polisi kuielimisha jamii kwamba haya mambo yanawezekana. Kwa hiyo ninapoongea hivi ni mambo mepesi sana, lakini uwe na tiketi.
Ulizungumzia changamoto ya ukosefu wa elimu. Pia kuna changamoto nyingine abiria wanakutana nayo, kupanda kwa nauli, na wanalalamika sana.
Ili la kupanda kwa nauli, ndugu mtangazaji, mimi nikiwa mkurugenzi mtendaji, kabla ya nauli kupanda, manake nilikuwa nafuatilia maelezo ya LATRA walipokutana na hawa matajiri tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2023, na wakatangaza kwamba tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2024 nauli watapandisha. Nilipiga kelele sana kwa sababu niliangalia range ya nauli. Unajua ambapo nakwambia ukosefu wa elimu. LATRA wametumia kigezo ambao ni mbinu sisi na turubuni wa Tanzania. Wametumia kilomita 1.
Sasa ukichukulia kilomita za kutoka Dar es Salaam mpaka Bukoba unaweza ukalia, kwa sababu Bukoba nauli ilikuwa ni shilingi 59,000 imepanda mpaka 97, tofauti ni shilingi 38,000. Na wakati kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya nauli ilikuwa shilingi 34,000. Angalia nauli inayopandishwa ni kubwa kuliko nauli ya nini? Amini, nauli iliyo nyongeza ni kubwa kuliko kutoka Dar es Salaam tukwe. Haya ni mauaji. Nilimwomba rais nikasema, mama, angalia hawa LATRA sisi wanatuangamiza. Watanzania ni wananchi wanyonge. Huko vijijini ndio nauli siseme hivi unavyoongelea habari za nauli. Pale ambapo ilikuwa 2000 saizi ni 8,000. Manake kule hakuna tiketi, hakuna msimamizi, hakuna trafiki, hakuna LATRA. Niliongea hayo. Nikasema akina mama wa vijijini ambao ni wajawazito, wagonjwa na wenye ulemavu na wenye matatizo mbalimbali hawawezi kufika katika hospitali. Mimi nimezaliwa kijijini. Unazaliwa kijijini ujue hospitali iko wapi. Leo mtu anapopandisha kutoka ulikuwa unakwenda 10,000, sasa unakwenda 20,000. Kwa hiyo hili Watanzania wanalia. Nikisema wanalia mpaka sasa hivi mabasi yetu hata nauli waliopandisha LATRA bado hawajaikubali. Pale ambapo LATRA wameweka 42,000, wenyewe wanaweka 44,000, wanaweka 50,000. Ushahidi tu juzi, mtu anatoka Mbagala anakwenda Mwanza pale eti Mwanza, Mwanga Kilimanjaro, nauli ni 38,000,
Ruby hajalia?
lakini mtu anachajiwa shilingi 45,000. Tena mabasi ya matajiri ambao tulifikiri watakuwa na huruma, angalia tofauti ya shilingi 7,000.
Analia? Ah, sawa.
Kwa hiyo huu imekuwa ni kilio, lakini taifa limenyama. Kwa nini nauli ilipanda? Matajiri walisema mafuta yamepanda bei, EWURA imepandisha mafuta. Mimi nikasema EWURA inapopandisha mafuta, lakini bajeti ya mishahara haijapanda. Angalia mama, tatizo hili ni kwamba liko hivi. EWURA nikasema mchezo wanaocheza EWURA unatuangamiza na kutuumiza Watanzania. Kila mwisho wa mwezi wamegeuza kama ni sehemu ya mshahara. Kilichotokea sasa, EWURA hawa wamelalamika, wamepandishiwa nauli. Tena walikwenda matajiri watatu tu. Nchi ina matajiri wengi. Walikwenda kulalamika matajiri wangapi?
Watatu.
Wenye mabasi. Tena wenye mabasi mengi. Nikasema leo kama unakubali kumwangamiza Mtanzania ambaye hajui ale nini, hana uhakika na maisha. Leo unasikiliza vilio vya matajiri watatu Tanzania, tena wenye mabasi mengi, wakaonewa huruma, wakapandishiwa. Ila namshukuru Mungu, EWURA wakameshusha bei sana tu kupita kiasi, lakini matajiri bado wanang'ang'ania. EWURA ilipowapandisha iwaweke 40,000 wanataka 50,000. Ni kwenye tiketi za mtandao, ili ukijua kwamba ni elimu ya kutosha. Mpaka wanatuibia kwenye tiketi za mtandao ambazo tulifikiri sio rahisi kuibiwa. Wameseti wenyewe settings, si unajua tuna wataalamu wengi. Kwa hiyo hili limekuwa tatizo kwa taifa. LATRA wako kila mkoa, wamekaa kimya, wamekaa kimya, utafikiri hawapo. Ukiwaambia wanakuambia kwani tatizo nini? Wanakuambia kwa nini mnajua kupandisha nauli lakini hamjui kusimamia haya mabasi? Manake hizo post mashine wametengeneza wenyewe, wanazijua, lakini post mashine watu wanazichezea. Na ukienda wanakuambia. Kwa hiyo ni tatizo. Mimi kama mkurugenzi linaniumiza ninapoongea, manake natetea mwananchi mnyonge, na wananiuliza sasa umesajili shirika la nini wakati serikali haikusikilizi? Sina meno. Sasa kwa nini kama mafuta yamepanda, yalikuwa 3,000 kipindi kile, 3,374, leo yako 3,100, 200 nzima zimepungua. Na wakati huo huo mama alitangaza kwamba ameweka ruzuku ya kusaidia mafuta asipande. Ruzuku ya mama imeenda wapi? Nchi hiyo hata mama wanamchezea, hajui. Mimi nilimwambia, niliongea kwa uchungu nikasema, mama angalia, hizi ni hujuma. Mwaka huu 2024 kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwaka kesho kuna uchaguzi wa madiwani na wabunge pamoja na rais wewe mwenyewe. Kwa nini tuingie kwenye machungu na vidonda na maumivu kwa ajili ya nauli? Nenda stand size, kila sehemu wanapigana. Hakuna daladala ambayo unaweza kupenda msipande, ukapanda msipigane na konda. Manake nauli huna. Yeye anakuambia tu 1000 kumbe ni 700. 1000 kumbe ni 800. Wote wamestandardize kutoka 700 na 800 wanachaji 1000 1000. Kwa hiyo hili ni tatizo la wizara zinazohusika. Maana ukiongea LATRA ni sehemu ndogo sana, lakini kuna wizara ya ujenzi, kuna wizara ya mawasiliano, kuna wamekaa kimya. Ila wakati wa kampeni wanakuja. Naongea hivyo limeniuma. Maana watu wananilaumu. Bahati nzuri nimepewa nafasi peke yangu ndio mtetezi wa haki za abiria, shirika lisilo la kiserikali. Kama serikali ipo, mawaziri wapo, watengue mafuta yameshuka. Manake ambacho kiliniumiza sana, msemaji mkuu wa LATRA akasema tumepandisha nauli wakati watu wanalalamika.
Alihojiwa. Tumepandisha nauli kwa sababu haya makampuni matatu yamekaguliwa mahesabu yake. Yakikaguliwa ndio manake tumepandisha. Mimi ni mhasibu. Sio kwamba shirika linapoonyesha au kampuni organization yote inapoonyesha loss, hasara. Sio kweli. Wewe huwezi ukajua hizo loss wamesababisha wenyewe kwa ajili ya matatizo ya kwao. Sasa sisi tuanze kubeba kwa sababu wameletewa nani balance sheet inaonyesha hili shirika limepata hasara. Niliongea kwa uchungu sana. Kwa hiyo LATRA hicho kigezo walichokitumia sio kweli, wametuumiza. Na naomba la EWURA waendelee kushusha mafuta. Waendelee kushusha mafuta ili LATRA nalo waibike kwamba walivyowatetea matajiri watatu wanatuangamiza. Kila sehemu saizi ni ngumi, ukiingia kwenye meli tatizo, ukiingia kwenye treni tatizo, ukiingia kwenye maboti ndio usiseme kabisa. Wanapandisha hizo nauli, na ujue kwenye maboti huko wanabeba ng'ombe, mbuzi, mizigo na binadamu humo. Lakini bado nauli nini? Wanasema hazitoshi. Kwa ile la nauli kweli, mama kama anasikiliza, kwa sababu ana mamlaka, anaweza karudisha kama mafuta yameshuka sana. Na kwa sababu kipindi kile tunaongea mama alikuwa hakuwepo Tanzania. Kilichomrudisha haraka ilikuwa kipindi nini? Hanangi. Angekuwepo, niliongea kwa uchungu. Nikasema mama, one huruma wa Tanzania. Wakati unawatua ndoo kichwani wanaletewa bomba, lakini hii nauli hii inakwenda kuwabebesha wanawake wajawazito vijijini. Mimi sikudanganyi, nimezaliwa kwenye mgomba kabisa, truth. Hawa sasa saizi mnawalazimisha waende wakajifungulie kliniki, atapata wapi nauli? Umbali wa kilomita 20 wanamwambia 30,000 kama alikuwa analipa 10,000. Hawa wagonjwa mahututi ambao ni wengi tu, kwa sababu 90% ya Watanzania wanaishi vijijini. Maanake unajua tunapocheza na akili za wasomi wetu wanacheza na jiji la Dar es Salaam. Very wonderful. Kila kitu wanachokifanya wanapopandisha wanajua wanaongea na Mwakifwange ambaye ana kipato. Kumbe wanaosafiri saizi ni wanafunzi, umeelewa? Wanafunzi wengi hawataenda shuleni kabisa. I tell you the truth. Watakosa wazazi wao nauli. Mimi kwetu Mwakaleli, ploti moja unaweza kumuonea huruma mzazi ambaye ana miti mingi, anauza 200,000 ili mtoto akaende wapi? Hiyo manake shule ni za bure za serikali, lakini ili apate uniform, apate nauli. Plot ambayo ameigharamia na ina miti mikubwa, lakini sasa hiyo plot kwa 200,000 haitatosha. Kama nimekwambia hapa, nauli tu kwenda Dodoma ni Kibukoba mpaka hapa, mtu mmoja kwenda na kurudi 200,000. Na sisi wa Tanzania tunabeba familia, ninapofiwa nina mke wangu na watoto wangu. Lakini ni wapi duniani ambapo inaongezwa shilingi 38,000? Which percentage? Ukitoka percentage waliongeza kwa sababu ni wajanja. Mimi kiusomi ni 65% kutoka Dar es Salaam mpaka Bukoba aliongeza. Sasa kuna hali kweli hapo? Wakati asilimia kabisa zinaongezwa 0 point something au 1. Lakini hawa wamewadanganya Watanzania eti kilomita moja ili si wasijue nani the total lump sum yani ya kilometers. Kwa hiyo linatuumiza. Mama kama ananisikiliza akae na waziri mkuu, akae na naibu waziri mkuu. Linatutesa wewe kwenye daladala. Bahati nzuri mimi napanda daladala kila siku. Kila mtu anauliza shilingi ngapi? Konda ndio anakuamulia 2000. Haya. Mimi hapana, jana nililipa shilingi 1000. Sasa kama serikali, jeshi la polisi tupo, watete TASAC wapo. TASAC huko matatizo bandarini. Huko kwenye ndege ndio hapana, hao wanajijua wenyewe, wanabadilisha wenyewe, huko hakuna matatizo kwa sababu wenyewe.
Ombi lako kwa serikali kwa ufupi. Ombi lako kwa serikali.
Ombi langu kwa serikali, kama mama hajasafiri kama alivyosafiri kipindi kile, pamoja na waziri mkuu wetu tunayempenda, tunaomba na kuhakikishia saa hizi watoto hawaendi mashuleni. Mtaenda kuwakamata wazazi. Kwa nini mtoto amefaulu kwenda form 1? Kwa nini mtoto amefaulu kwenda form 5? Kwa nini mtoto amefaulu kwenda chuo kikuu hajaenda? Ni siri zao. Mnakimbilia tu kwamba watoto wanawaozesha, wanafanya nini? Hapana. Punguzeni hizi nauli. Kama nimekwambia mfano tu, kama rais unanisikiliza au waziri mkuu, kwa nini iongezeke kutoka Dar es Salaam mpaka Bukoba shilingi 38,000 wakati nauli kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya ilikuwa shilingi 34,000? Kwa hiyo naiomba serikali yangu tukufu, na kiomba chama changu kizuri cha CCM, chama kisikivu tawala, na mwaka huu mnataka kuingia kwenye kugombea ili tuwape kura bila shida, maana nchi yetu mmeweka ina amani, ina furaha, ina utulivu na haki za binadamu na tawala bora. Wanasema kufika mwaka 2025 nchi iwe na utulivu.
Tutakuwa na utulivu wakati mnatupandishia nauli, tutachanganyikiwa. Sisi ni watoto wenu, ni binadamu, tunaomba mtuhurumie mama, tuhurumie. Ombi langu ndio hilo. Tunashukuru tu kwa ajili ya nini? Kwamba serikali yetu ni sikivu, waziri mkuu ni msikivu, lakini pia mama amefanya la maana, amemuongeza na naibu waziri mkuu Doto Biteko. Msaidiane, mwasaidia mawaziri. LATRA ni kitengo ambacho nacho kimesema kimewasikiliza matajiri watatu. Ndio maana mimi kinachoniumiza matajiri watatu kwa kuleta nani balance sheet. Sisi wengine tumesomea uhasibu bwana, sio kwamba hasara na kuomba mama, hasara inaonekana kwenye vitabu is not reality. Watu wengine wana create tu hasara kwenye ma statement yao ilionekana wapandishe nauli. Ndio hapo.
Asante sana. Na mtazamaji wa Mlimani TV, tumefika mwisho wa kipengele cha Jahara kwa siku ya leo. Mada hewani ilikuwa haki za abiria, na tulijadili hiyo mada na mkurugenzi mtendaji wa SHIKUHATA Bwana Ambakisye Mwakifwange, na mimi ni Khansa Muhammad. Hadi wakati mwingine, kwa heri.